Mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Nafikiri pia kama kuna version ya Kiingereza unaweza pia ukadisplay, najua ili kuna jambo fulani. Ujumbe wangu nazungumza kuhusiana na nini? Nafahamu kwamba mara nyingi huwa tunakutanika kama hivi na tunapata kujifunza maneno ya Mungu. Sasa kwa nini nazungumza hivi au ninaanza na hicho kitabu? Yeah, so tunaweza tukaisoma na wakati mwingine maandiko tukiyapitia kwa haraka unaweza ukakosa ladha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, unaweza ukakosa kitu fulani ambacho ni muhimu. Sasa Yesu alikuwa anazungumza kitu kimoja, na kwa sehemu kubwa vitu vingi ambavyo Yesu alikuwa anavifanya, alikuwa anapenda pia kuzungumza kwa mifano, na wanafunzi wake walipata kuitambua, wakawa wanamuuliza Yesu, kwa nini ukikuta makutano unapenda sana kuzungumza kwa mifano? Sasa siku hii Yesu alikuwa anazungumza nao wakati anaendelea kuwafundisha na watoto wadogo wako pale, Yesu akatoa somo fulani na akazungumza hilo andiko. Sasa Biblia ya Kiswahili inavyosema hivyo na ya Kiingereza ukijaribu kuifaa kile ambacho kinakuwa kinaonekana pale, hasemi kwamba hao watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Anasema walio wa mfano wa. Bwana Yesu asifiwe. Walio kama hao, sio hao watoto wadogo wote ufalme wa mbinguni. Anasema for of such is the kingdom of heaven. Walio kama hao, yani hao watoto wadogo ni sample, lakini ninachosema wanaofanania na hao. Sasa ili tujue wanaofanania na hao ni nani, tunaangalia sifa walizonazo watoto wadogo, na tukiisha kuzifahamu sasa tuende katika hatua ambayo inayofuata. Yesu anapozungumza walio na mfano wa hao, ufalme wa mbinguni ni wao. Wewe na mimi tunafahamu hata tulipokuwa watoto wadogo, mtoto mdogo hata sasa ukikutana naye njiani ukamwambia kitu, kwa mfano tu ukamwambia kitu ambacho bila hakiwezekana. Na sasa kwa wazazi ambao unakuta tunao na nini, hata sasa hivi wewe kwa umri wako huo ambao ukimpigia simu mzazi wako sasa hivi, wewe unaweza usijue aidha ana pesa au hana. Unaweza ukampigia simu sasa hivi na ukamwambia mama samani au baba samani, pesa yangu ya ada imeisha, ada yangu inatakiwa, au pengine nimeisha ya kula na vyovyote vile, na akakwambia hivi, sikiliza, kesho saa 4 asubuhi nakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi akishakupatia hiyo assurance, kama mtoto anaondoka kabisa akijua kesho saa 4, hata unaweza ukaenda kumwazima mtu anasema kesho saa 4 anakupatia. Mtoto amekutana na mzazi, anajua kwa mzazi. Lakini katika Mungu maandiko anapozungumza walio wa mfano na hao, yani kwa maana ya kwamba hivi kawaida ya mtoto, mtoto huwa anaamini chochote kutoka kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtoto huwa anaamini chochote kutoka kwa mzazi. Na utanikubalia kitu hiki. Jamani, somo ndio lishaanza. Ya somo lishaanza. Utanikubalia katika kitu hiki. Ulishawahi kukutana na mazingira ambayo mtu hakuja kukupiga, lakini mimi nikaja kwa Good Chance. Nikamwambia message fulani, Good Chance kutokea hapo anakuwa amedhoofu, yani hana ile ujasiri, hana nguvu, yani kuna namna ambayo unakuta ana. Nilichomwambia mimi ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Sijampiga, sijamfanya. Nilichomwambia mimi ni maneno. Vivyo hivyo hata sasa naweza nikaja nikazungumza na Good Chance kitu fulani na akaondoka akiwa amefurahi sana. Nilichomwambia ni maneno. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya, nilichomwambia ni maneno kwenye kudhoofu kwake na kwenye kuchangamka kwake, nilichomwambia ni maneno. Sasa ujumbe wangu ndio unaelekea. Ninachozungumza ni nini? Ninachozungumza ni hivi. Katika binadamu hivi ambavyo unakuta mimi nipo na katika safari ya imani ambayo ninaendelea nayo au tunaendelea nayo sisi sote. Mungu alikwisha ifahamu hiyo kutokea kwetu sisi binadamu, na aliyafahamu hayo akijua hata katika uumbaji ambao Mungu amekwisha kutufanya, ametufanya katika namna ya ajabu sana. Nafsi tu ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu zinaweza zikakaa roho nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mwanadamu ukubwa wake, sijui mimi ningesema tutafsiri katika mwili ukubwa wake, sijui tunaweza kusema inafanana vipi, lakini nafsi ya mwanadamu ni kubwa sana kiasi kwamba roho nyingi zinaweza zikaishi humo. Tunakumbuka ule mfano wa Yesu aliyekutana na yule jamaa Mgerasa. Yesu alipomuuliza kwamba wewe ni nani, alijitambulisha. Sisi ni jeshi, yani tuko wengi katika hii nafsi ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho yoyote inapoingia kwenye nafsi ya mtu, roho aidha inatia nguvu au inadhoofisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sihitaji nije nikupige wewe ili udhoofike. Mimi nahitaji nitoe tu maneno ili nikudhoofishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sihitaji nitumie nguvu kukuataki, lakini mimi nahitaji tu kutumia maneno niweze kukudhoofisha au niweze kukuimarisha. Na ndiyo maana wakati wote Yesu alipokutana na wanafunzi wake au alipokutana na makutano, maandiko yanasema aliwafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo tutakaposoma kitabu hiki cha Yohana 6:63 kwamba Yesu alikuwa mbali na alikuwa anazungumza ujumbe mkubwa, lakini kwenye hiki ambapo nina share nitajaribu kujikita sana kwenye hiki kitabu ambacho ni Yohana 6:30, Yohana 6:63. Anasema lakini, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Unaweza ukawa una nguvu katika mwili au kuna uwezo mkubwa sana katika mwili, lakini Yesu anazungumza akisema roho ndiyo inayotia uzima. Nini ambacho anasema? Anasema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanapoingia ndani, ndio nilianza kwa mfano Mjulea Gulisas. Nikimwambia jambo anaweza akafurahi sana kutokea hapo, na nikimwambia jambo pia anaweza akahuzunika sana kutokea hapo. Maneno ni roho, yanapoingia yanasababisha matokeo, na hivyo hauhitaji kuja kunifuatilia sana au kuja kunifanyia sana upelelezi, lakini maneno ambayo ninakuwa ninayasikia, ndio maana Yesu anatutaka sana sisi kama waamini tusikie maneno yake. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Ili tunapoyasikia hayo, hayo ni roho, yanapoingia ndani yanaleta nguvu katika nafsi. Na kama nafsi itakuwa ina nguvu, maana yake imani ya mtu lazima ikue au iongezeke. Hakuna kukua imani kama hakuna maneno ya uzima ndani yake. Ninapozungumza hivi sizungumzi kukariri kifungu cha Biblia Mathayo 20 na ngapi, no. Hata siko huko. Ila ninachozungumza kwa sababu hivi, yani maneno ya Mungu. Mfano mwepesi. Wakati Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Korinto akiwaambia kwa habari ya macho kutiwa nuru na hoja mbili tatu na kitu la ifahamu. Sisi tunaweza tukatarajia kwamba hivi kuona ni mimi nikae hapa ni kama ninavyoona screen, kama nanyi mnavyoona, kama ninavyoona kwamba niwe namuona Good Chance anavyofanya. Lakini hivi maneno ya Mungu yanapokuwa ndani yanaleta understanding, na kama yanaleta understanding ndani ya mtu, wewe utafahamu hali au mazingira. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Utafahamu hali au mazingira. Ndio Mtume Paulo anapozungumza macho ya mioyo yatiwe nuru, macho ya mioyo yatiwe nuru, sio macho haya yatiwe nuru au macho si ya kuangalia kama unavyoona kwamba namuona mtu yule pale anatembea. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Katika understanding utajua au utafahamu. Sasa haya maneno ambayo Yesu anakuwa anatuambia ambayo ni roho, yanapoingia ndani yetu sisi, ndio maana imani zetu zilijengwa kutokea siku tuliposikia. Tunapoenda kumhubiria mtu, ninamwambia, namhubiria mtu kwa dakika 5, alafu ghafla anaanza hivi kuniambia ninakubali kuokoka. Kwani unadhani nini ambacho kinafanyika? Dakika 5 unabadilisha maisha ya imani ya maisha ya mtu dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 5. Na uzuri tuko katika mazingira haya kawaida, na sioni haya kutumia mfano. Lakini Imagine kijana anaenda kupropose kwa binti, dakika 10 anapata majibu. Yaani yeye amezungumza maneno, sio kwamba ameenda pale amepeleka magari kwamba angalia magari yamekuja. Amezungumza maneno. Bwana Yesu asifiwe. Amezungumza maneno. Maneno ninayowaambia ni roho. Maneno unayoyasikia ni roho. Huwa yanaingia ndani. Sasa yanapoingia ndani yanaleta nguvu au yanadhoofisha. Yakileta nguvu, ghafla mtu anafanya maamuzi fulani kwa sababu maneno ni roho. Sasa Yesu alipozungumza kwa habari ya maneno yake ambayo ametuambia kwamba ni roho, akijua hivi tukiweza kuyasikia hayo maneno, tukiyaweka katika utendaji, ni nguvu katika nafsi, miili haitakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi katika nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Shetani anafahamu. Shetani anafahamu. Na itakuwa ni hatari sana kama sisi waamini tusipofahamu mbinu au mikakati ya shetani katika mazingira yote haya. Ndio maana pia nimezungumzia hiyo habari ya macho ya mioyo kutiwa nuru, kwa sababu ya hiyo understanding of what is God, hiyo understanding ambayo inakuwepo. Kwa sababu hivi nitakupa kisa kimoja kwenye kitabu cha Hesabu 23 na 22, 23, maandiko yanazungumza jambo fulani. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaki. Balaki alienda kwa Balaamu akamwambia, nilaanie watu hao kwa maana wana nguvu kutushinda sisi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ya, akaenda akafikisha huo ujumbe, lakini Balaamu alifanya yote nafikiri tunayafahamu hayo. Na mwisho wa siku ilishindikana, si ndio kanisa?
Yes.
Ya, ilishindikana. Lakini sikiliza, shetani inaposema kwamba hivi shetani yeye anaufahamu, inamhitaji mimi muamini kupitia maneno ambayo ninajifunza, maneno ya Kristo. Ndio maana nasema zoezi la kujifunza maneno ya Kristo ni zoezi endelevu. Labda siku ukiwa umekufa basi zoezi lina stop hapa, lakini kama uko hai ni zoezi endelevu. Sikiliza, maandiko yanazungumza hivi katika sura ya 25 ya kitabu hicho cha Hesabu. Maandiko yanazungumza hivi, mfalme Balaki alichokifanya, shetani aliwaingia wanawake wa ule mji, na wale wanawake walienda walisimama katika njia, na sijajua nini ambacho kilifanyika, lakini mioyo ya wana wa Israeli kama ilikutwa na uzito fulani. Ni habari ya nafikiri ukienda kwenye mstari wa 25 sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza itakuwa iko nzuri zaidi. Kilichofanyika, wanaume wa Israeli waliweza kuwaona wale wanawake. Sura ya 25 hiyo hiyo Hesabu sura ya 25. Nenda sura ya pili, hiyo sura ya kwanza. Anasema hivi, wale sasa wanawake katika ule mji, kwa kuwa waliwaalika hawa watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Sasa unafuata. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Nenda mstari unaofuata. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoe watu wakuu wote katika. Sasa hiyo ni habari ambayo inaendelea, lakini nakufupisha kusema hivi, mbinu ya shetani, kwa sababu ya sisi maneno tunayoyapata tukiyachukulia kwa wepesi. Shetani aliwaingia hawa wanaume, na maandiko yanasema hivi, walienda walizini na wale wanawake wale mji. Haikuhitaji tena nguvu ya mfalme wa Moabu aende akapigane na wana wa Israeli kama mwanzo, ila kilichofanyika wana wa Israeli walipigwa. Nafikiri watu wanaosoma security wanafahamu issue ya insider threat. Sasa hayo mambo Israeli walipigwa na Mungu mwenyewe ndani, wala baraka ya kuwa hapo. Sasa shetani yeye ana mwendelezo wa kututafuta sisi. Hata sasa hivi ukiwa umekaa hapo umetulia umerest vizuri kabisa, shetani mwendelezo wake wa vita, vita ya shetani haina mapumziko, haina nini. Wewe ndio unayepumzika, unayefanyaje? Lakini vita ya shetani haina Kusimama ni mwendelezo. Sasa kama ni mwendelezo, lazima muamini awe na uwezo wa kupata maneno ambayo yanaleta nguvu katika nafsi, ili majira yoyote yale muamini ana uwezo wa kutambua ni nyakati gani ambazo zipo zinazoendelea au kitu gani kinachotaka kutokea hapa katika haya mazingira. Na ndiyo maana moja kati ya kitu kizuri sana na itakusaidia kwenye maisha yako ni kuwa na tathmini binafsi kama muamini. Unaweza ukajifanyia hata kama jambo linaonekana ni zuri kiasi gani, kaa chini, tathmini katika understanding ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi nafikiri ni mashahidi. Wewe unadhani wote wanaooa ni Mungu ndio aliwaonesha wao hao? Au wote wanaoolewa unadhani ni Mungu aliwaonesha waolewe na hao? Sio kwamba kila Mungu atatokea kila mtu kila saa kwamba wewe kwa fulani, wewe kwa understanding yako itakusaidia kufahamu hiki kitu kipoje, hili jambo lipoje, hiki kitu naweza nikahandle vipi. Nafikiri na wengine tunamaliza, wengine mnabaki hapo. Hata wanaomaliza, kuna kazi shetani anajua kabisa anaileta kazi ili akutoe kwa Mungu. Sasa inahitajika mtu ana uwezo wa kuunderstand. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno ambayo ni roho yanapoingia ndani, nimesema maneno ya Mungu ambayo ni roho yanatia nguvu katika nafsi. Inapokuwa na nguvu hiyo, inamsaidia muamini kuweza kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muamini ataweza kufahamu kwa sababu maneno ya Mungu ambayo ni roho yameingia ndani. Anasema maneno niliyowaambia ni roho alafu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kuna vitu vingi nafikiri tunakuwa tunajifunza. Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao napendaga sana kusikiliza shuhuda za watumishi tofauti tofauti. Na nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akawa anaelezea kitu hiki. Ilikuwa ni mwaka huu nafikiri kama sio mwezi uliopita basi ni mwezi huu. Akawa anazungumza kitu hiki kwamba watu wanasema yeye ni Freemason na kuna kitu fulani anamiliki kwa neema ya Bwana. Lakini akasema mimi mnavyoniona hivi nimewahi kuwapa watu magari, mtu mmoja mmoja magari 48. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe leo ukienda kumuona unasema fulani ni wa kundi fulani, ila haujajua shuhuda ya nyuma yake jinsi ambavyo ipo. Mimi nitakupatia ushuhuda pengine kadhaa. Nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, kuna sehemu fulani tulienda kuhubiri nje, na sio kwamba nilikuwa nimeitoa kwa sababu nilikuwa siipendi, hapana, ila sitasema nilikuwa nimetoa ile, nitatoa katika hii issue nyepesi. Wakati nimeenda pale nimefanya huduma na nimeshamaliza, wakati nimekaa akajitokeza baba mmoja ambaye yeye nyumba yake imeungua, kwa hivyo vitu vyote vimeungua pale ndani, na amesimama pale mbele, yeye anajua alivyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku mimi nilikuwa nimevaa na kitu suruali, t-shirt ndani na koti nje. Na yule baba yuko pale anaelezea hiyo habari kwamba nyumba imeungua, vyakula vyote vimeungua na nguo zote zimeungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba mimi ile siku sikuwa na hela kiasi hicho kwamba naweza pengine nikampatia inaweza ikamfaidi kama yeye. Lakini je, kwa uwezo wangu niliweza kufanya nini? Kwa uwezo wangu mimi niliona kwamba hii koti niliyovaa inaweza ikamtosha huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viko vitu ambavyo ni kama vinajitokeza kwa bahati mbaya kwako, lakini Mungu ana vitu ambavyo anaviangalia kwako.
Sunday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya unaweza ukahusika vipi na hali au mazingira ambayo yako pale imeshatokea. Na mimi sio msababishaji, mimi sio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wengine kama hivi kwenye nafasi yako ambao wewe sasa ni mwanachuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule kijijini kwenu pengine kuna ndugu zako au vyovyote vile, lakini kuna watu tofauti tofauti, na wewe ni mwamini. Mungu anaweza akakusaidia, kwa sababu hivi tunapozungumza imani haiwezi kaenda mbali na utendaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nikitaja imani haiwezi kaenda mbali na utendaji. Sasa Kama haiwezi ikaenda mbali na utendaji, maana yake utendaji huwa tunajifunza. Tunajifunzaje? Tunajifunza aidha kwa kusikia, wewe unakuwa unaupata. Kama maneno ya Mungu tutayasikiliza tu, halafu tutayaacha kama yalivyo, hizi ni habari ambazo zitakuwa za kawaida siku zote za maisha yetu sisi.
Yes.
Na nimezungumza kwa ufupi, lakini finalist, kuna watu watapata kazi maeneo fulani, lakini hiyo kazi itakuwa ni kitanzi. Kuna watu watapata nafasi fulani, lakini hiyo nafasi ni kitanzi. Ndio maana nasema inahitaji understanding katika chochote kile muamini anachokifanya, ili apate kufahamu mazingira na yeye je anaweza akafanya, hata kama hicho kitu kinaonekana kwamba kina faida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Right.
Maneno ya Mungu anapotufundisha, lengo sio kwamba ni yakae tukalili hii mistari. Ndio maana nimesema issue sio kukalili hii mistari, lakini issue kubwa ya muamini wewe na mimi, yaani hivi utendaji wa maneno ya Mungu, kwa sababu Yesu anaposema maneno niliwaambia ni roho, manake yanatia nguvu, yananitia nguvu mimi, sio nguvu ya kukimbizana na sio nguvu ya sio kufanya, lakini maneno niliyowaambieni ni roho, yanatia nguvu. Kama yanatia nguvu, ndio unasikia mtu hata pengine yupo anafanya sijui nini au kitu gani vinakuwa vinaendelea katika utendaji wake wowote ule, hekima ya Mungu inakuwa ipo kubwa, ufahamu katika utendaji unakuwa ni mkubwa, na hautakuwa na shida sana kufahamu au kujua kuanza kumchunguza mtu nani yupoje, nani anafanyaje. Mimi siwezi nikaa unakaa unachunguza simu ya mtu huyu hapa bwana huyu chanza anaishi. Hapana. Na hata kama ukijua bado haitasaidia, lakini ukishakuwa na understanding utaweza kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kufahamu, na hiyo yote ni training ambayo tunakuwa tunaifanya hivi hivi katika sehemu ni kama ndoa. Wako najua wengine hapa ni mwaka wa kwanza, ndio kwanza kabisa unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ukweli, leo nasimama hapa mbele ya madhabahu ya Bwana. Yeah. Mimi sio kwamba mtu unakuwa hauna program zingine za kufanya, hasa ninapokuwa nipo chuoni kama hivi saizi, lakini mimi nilipata kujifunza kitu hiki. Naweza nikaja hapa kanisani, hata siku hiyo msio mmefungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikiwa MC wakiwa hawajafungua Biblia kabisa, yeyote yule ambaye atapata kuzungumza, hata ikiwa dakika 30 nikiweza kuzitoa kumsikiliza mtu, nimsikilize kwa dakika 30, lazima tu nitapata chochote kinacholinki na neno la Mungu kwenye hicho anachokizungumza. Na ndio maana sichukulii vitu inapofika katika swala zima la kukusanyika kama hivi na kusikiliza.
Yes.
Mimi nimeanza hapa first year 2022. Nafikiri nikisema hivi mwaka wa tatu, wa pili na wa kwanza nitasema anadanganya, mwaka wa nne au hapa. Siku ambazo mimi nimekosa ibadani, mimi mwenyewe waga ninafahamu na pengine na wao pia wanafahamu kwamba hii siku haiwezi kanikuta ibadani. Lakini pia kitu ambacho nakwambia hivi, hizo siku zingine kama najua kabisa niko useless na niko tu nimetulia hivi, ninakuwa judged ndani kiasi kwamba ni kama sijui sijafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hivi, na ndio maana moja kati ya kitu ambacho kilinifanya mimi nisiwe ninafanya group discussion. Mimi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka ninapomaliza hivi, sababu ndani nina roommate mmoja ambaye hayupo hapa ndani. Yeye anafahamu mimi sijakaa na roommate na watu pale ndani tuna discuss, mimi nasomaga tu mimi mwenyewe. Sasa hiyo yote ni ili mtu asianze kuinterfere ratiba yangu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye groups za kwangu za zingine ambao tunafanya, sijawahi kupanga discussion kwenye muda, na wao pia wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni nini? Nachokwambia ni hivi, haya maneno ambayo unasikia hapa kama juu, kuna siku nyingine utakuja usikie usielewe kitu, kesho utakuja usielewe kitu, kuna siku utakuja utakutana na neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Tukiichukulia kawaida haya mambo tutayachukulia hivi hivi na then tutayaacha. Mwisho wa siku tutaona labda vile ni ratiba ya viongozi au na vitu gani. Nakwambia hivi sikuhamasishi, mimi sijalipwa. Ya, maana sasa hivi tuko kwenye wimbi ambao mtu akiongea kitu watu wanaanza kuingia wasiwasi kwamba au kuna chochote amepewa mwenzetu kupigia debe kitu fulani. Sijapewa chochote na mtu na sipigii debe kitu, lakini ninachokwambia ni katika hiyo habari itakusaidia.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakusaidia. Hapa tulipo tusionane tu hivi, lakini hapa tulipo tuna mambo mengi sana. Yaani wewe na mimi, sio wewe tu. Wewe na mimi tuna mambo mengi sana ambayo yako huko ndani. Wakati mwingine mtumishi anaweza akasimama hapa na akaomba, hata ile tu omba sio ambayo inafanyika. Kwa muda mfupi tu mtumishi anapokuwa anaomba, roho ziko nyingi sana, maroro yako mengi sana, mengine yako volatile, yakiguswa tu kidogo yanayeyuka. Sasa unapokuja hapa inakutana tu na pressure fulani, roho unashangaa inaondoka ndani. Wewe unapoichukulia simple kwa wepesi na unaendelea unazidi kuzipa nguvu, mwisho wa siku hautaweza kutoka kwenye huo ugumu ambao unakushika.
This.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nimejaribu kushare hiki kitu na nikisema kwamba sina maneno mengine mazuri sana kuweza kukushawishi. Hata ningesimama pembeni ningetoa ahadi ya kufanya nini, bado haitatosha. Lakini nikaona Yesu anaondoka, anawaambia wanafunzi wake, alimnunulia gari nani? Nyumba, viwanja, nyavu, hakununulia mtu hiyo. Ila Yesu anaondoka anawaambia maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They say hata na mimi pia. By then so. Yeah, sure. Siondoki sasa hivi, lakini ninachoweza kusema, yani naweza nisimalize kuongea, lakini ninachoweza kusema ni maneno ambayo tunapata kujifunza. Usichukulie kawaida. Wewe ambao umepata nafasi siku ya leo, usichukulie kabisa kawaida. Masomo mimi naamini yapo na yanafanyika na yanafanyika, lakini lisali moja mimi ninaamini sio kubwa kiasi hicho.
The same.
Unaweza ukaja hapa ndani kuna vitu utavisikia. Mimi mpaka leo nina vitu vingi sana ambavyo nimepata kujifunza. That's why pia hata nikisema nashuhudia nitashuhudia mpaka kesho. Yaani mpaka kesho, mpaka kesho, mpaka hatutamaliza. Lakini maneno hayo ambayo tunayasikia ambayo Kristo anatuambia na tunapata kujifunza kupitia watumishi wa Mungu, hayo maneno ndio uzima katika maisha yetu. Hatuna kitu kingine chochote ambacho tunaweza tukasema kwamba kwa kuwa nacho hicho tunaweza tukastahimili au tunaweza tukatoa faraja au nguvu, lakini ni hayo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa kusema hivyo unaweza ukakaa tu hivyo nikaomba kumradhi. Wewe ambao utafunga macho sawa, wewe ambao utafikia sawa. Asante Yesu Mwokozi, Baba Mungu mwaminifu, kwa ajili ya kibali.